Revival. Hallelujah.
Oh, come and see the revival.
Hallelujah. Come and see the revival.
When the
Hallelujah.
Well, come and see the revival. Hallelujah. Hallelujah. Come and see the revival. When the hallelujah. Well, come and see the revival. Hallelujah. Hallelujah. Come and see the revival. When the hallelujah. Now 7Thunders Revival. Oh, hallelujah. Oh, come and see the revival. Hallelujah. When the come and see the revival. Hallelujah. Hallelujah. Come and see the revival. Hallelujah. When the 7Thunders Revival. When the hallelujah. Hallelujah. Come and see the revival. Hallelujah. Where Michael Apotasho. Hallelujah. Michael Apotasho. When the hallelujah, hallelujah. Oh, Michael Apotasho. Hallelujah. Michael Apotasho. When the hallelujah, hallelujah. When Mikaeli ni nahodha. Hallelujah. Aongoza Potifari. When the hallelujah. Oh, Mikaeli wangu ni nahodha. Hallelujah. Hallelujah. Mikaeli ni nahodha. Oh, hallelujah. Oh, japo mawimbi ni mengi sana. Hallelujah. Hallelujah. Tutafika ng'ambo salama. Sema hallelujah. Oh, Michael Apotasho. Hallelujah. Apotasho. Hallelujah. One more time, Michael Apotasho. Hallelujah. Hallelujah. Michael Apotasho. Hallelujah. Do you believe that?
Je, unaamini hilo?
Hallelujah. Michael is leading our boat.
Mikaeli anaongoza boti yetu.
Hallelujah. Glory to God, amen.
Mungu atukuzwe, amina.
It's not for our own merits.
Sio kwa ajili ya juhudi zetu, hapana.
No, sir. It's Michael guiding us.
Ni Mikaeli alituongoza.
Michael. Hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah.
Sure.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen. It's not what you do.
Sio kile unachofanya.
It's what Michael does. Amen.
Amen.
It's what will take you safe.
Ndio kile ambacho kitakuweka salama.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Wonderful Jesus. God bless you.
Yesu wa ajabu, Mungu awabariki.
Amen. You love him. You appreciate the Lord.
Napenda. Je, mnafurahia Bwana?
You appreciate the song leader.
Nafurahia mwimbaji?
Amen. Appreciate the musician.
Nafurahia pia mziki.
Amen. God bless you all.
Mungu awabariki sana wote na wazee, na Mungu awabariki sana mababu.
Amen. Hallelujah. And elders, God bless you. Amen. Deacons, God bless you. Everybody, God bless you.
Mungu awabariki kila mmoja.
Amen. Hallelujah. If you prayed for the service, expect God to come on your prayer.
Haleluya. Je, uliombea ibada? Basi tazamia Mungu atakuja kujibu maombi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake libarikiwe.
Amen. We have one wonderful time on Sunday with Brother Johnson.
Tulikuwa na wakati mzuri Jumapili na ndugu Johnson.
Wow.
Jina lake libarikiwe.
The son of John.
Mwana wa Yohana.
Amen. Johnson.
Mwana wa Yohana.
Hallelujah.
Amina.
You know John represented the bride.
Najua Yohana alimwakilisha bibi harusi.
So Brother Johnson was speaking on Sunday
Hivyo ndugu mwana wa Yohana, ndugu Johnson alizungumza Jumapili
about the way in the midst of the road.
njia
Yes.
Amen. The way of holiness.
ya utakatifu.
Oh my. God bless you, sir.
Amen.
Amen.
Amina.
Hallelujah. The unclean shall not pass on that way.
Wasio safi hawapiti kwenye hiyo njia.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Alinifurahisha aliposema vigogo.
Amen.
Wonderful. Vigogo hawezi pita kwenye njia.
Amen. Amen.
Unajua vigogo ni watu wenye kiburi.
Mm.
Wanasema, ndugu, kwani umeamini lini?
Mm.
Mimi huo ujumbe nimepokea ndugu toka mwaka 80. Kwani wewe umeamini juzi? Unaniambia nini bwana? Amen. Vigogo hawapiti kwenye njia hii.
Amen.
Blessed be the name of the Lord. Amen. Na jambo moja la baraka sana ambalo nampenda Bwana kwalo ni kwamba njia hii hawapiti kila mtu.
Amen. Ah.
Ni kwa uteuzi.
Eh, Bwana eh. Hallelujah.
Amen. Sio kila mtu, kwa uteuzi.
Amen.
Hicho ndio kigezo pekee.
Mungu alicho nacho.
Na uteuzi haujalishi wewe ni nani.
Ah.
Uwe lagai kama Yakobo, uteuzi ndio utakaosimama.
Amen.
Haleluya. Uwe mwongo kama Abrahamu, utasimama.
Utapita tu. Amen.
Uteuzi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Uteuzi. Uteuzi wa Mungu haujalishi. Unaweza sema kwa nini Mungu alichagua mtu kama huyu? Mbona bwana ana sifa mbaya sana? Lakini Mungu alichagua. Sio kazi yako kuchagua. Mungu alichagua.
Chagua amen.
Wote alionipa Baba watakuja kwangu na sitampoteza hata huyu.
Amina. Moja.
Oh my. Ni muda wa jinsi gani?
Amen.
Amen. Ndio maana ndugu Johnson akasoma ile Isaya 35 inayosema hata wajapokuwa wajinga. Oh my.
Amen.
Kwa nini? Alijua hata wajapokuwa wajinga kabisa hawapotei kwa sababu ya kigezo cha uteuzi.
Eh, Bwana. Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Aliyeteua amemaliza.
Eh, Bwana. Eh.
Amen. Uwe mjinga hutapotea.
Amina.
Amen.
Amen.
Ujue Kiingereza usijue hutapotea. Ndani amekuchagua hutapotea.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Uyajue maandiko sana usiyajue sana hutapotea.
Amen.
Jina la barikiwe.
Amen.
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 Jambo zuri jinsi.
Amen. Hallelujah.
God bless you, Brother Johnson.
Mungu abariki Johnson.
My, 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 my. Oh, my.
Jamani, jamani.
Amen.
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 Kasema simba hawatapita katika njia hii.
Mm. Amen.
Wale wa kurarua.
Mm.
Kwenye njia hii hawatapita.
Mm.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Amen. Usifikiri hata ukilazimisha utapita. Funga na kuomba, nenda milimani garagara sana,
Upiti.
Nenda kwenye upiti.
upiti njia hii. Kama ukuteuliwa hupiti.
Amen.
Kwa hiyo njia ni kwa uteuzi. Amen. My God.
Amen.
Akamalizia akasema kutakuwako na kelele za furaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema furahini enyi binti za Sayuni.
Amen. Amen.
Haleluya, kwa kuwa Bwana wenu aja.
Amen.
Oh, glory.
Amen.
Yes, sir.
Amen.
Amen. It's a wonderful time.
Amen.
We had a wonderful time.
Tulikuwa na wakati mzuri kweli.
Amen.
Ah?
Hallelujah.
Wow, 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 wow.
But today,
Na leo.
Kuna yule bwana mmoja alikuwa anaitwa nani tena? Alikuwa anaenda Ninawi, Yona.
Ndio.
Jifanya mjanja sana. Katoroka, katoroka, lakini mwisho wa siku akajikuta amenaswa. Akaambia Bwana ni rehemu. Alikuwa kwenye tumbo la nyangumi anasema Bwana ni rehemu. Wakati Mungu akishughulika na moyo wa nje akasema Bwana ni rehemu.
Mm.
Nitakwenda tu.
Mm.
Amen.
Hatimaye ona Jumapili ya leo kakamatika. Niombea. Amen. Amen.
Hallelujah.
Pia wakati mwingine unakuwa unatoroka sana. Amen. Alafu unasababisha na wengine wanateseka kwa ajili yako. Kama aliona akasema, "Ah, ni mimi ndo nasababisha hii taabu yote. Ni mimi ndo nitupeni tu huko baharini." Kumbe hajui. Mtupeni, lakini Mungu ameandaa samaki kwa ajili ya kumpeleka ng'ambo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hallelujah. Ah, wengine aliteseka kweli, maji yanajaa kwenye mashua yao, lakini bado. Jamaa akajua, "Mimi ndio chanzo. Namtoroka Bwana." Kwa hiyo sasa. Amen.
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 Wakati mwingine inamlazimu Mungu kufanya hivyo.
Amen.
Amen. Na ikikubidi kutupwa kwenye bahari utatupwa. Mradi ukatimize kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio Mungu awabariki sana.
Amen. God bless you.
Amen, amen.
Amen.
Oh. Amen. Mungu awabariki mnaimba wimbo maalum.
Amen.
Nibarikiwa sana asubuhi ya leo, nilikuwa pale ndani nafurahi kweli.
Amen.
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 Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
Amen.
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 Juhudi yenu katika Bwana si bure.
Amen.
Mungu na abariki hiyo juhudi yenu ndogo na aikuze.
Amen.
Amen. Pamoja na kusuasua kidogo, lakini Mungu atasaidia.
Amen.
Mambo yatakaa sawa tu.
Ni kweli.
Amen.
Amen.
Hakuna mbuyu uliokuwa siku moja tu ukafika ukawa mkubwa.
Amen.
Ulianza tu kama kamchicha kadogo, mwisho wa siku kakakua kakakua, kamevumilia kiangazi na masika, kiangazi na masika. Kwa kuna wakati wa kuvumilia kiangazi na masika, kiangazi na masika, hatimaye unakuwa mbuyu mkubwa. Amen. Amen. Inafika mahali hata upepo hautikisi tena. Unakuwa umeshikilia. Amen. Kwa hiyo ndivyo Kristo unavyoanza taratibu taratibu, hata unakuwa mbuyu mkubwa.
Amen.
Tia mizizi na tia nanga. Amen. Sasa wewe bwana shamba usije ukasema ah ah. Sasa kaka mbuyu kana kaa hapa shambani unakang'oa, usikang'oe. Kaache kakue.
Amen.
Amen. Mradi Bwana ameupanda kwenye bustani yake, sio kazi yako kung'oa. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. So I want to salute your pastor
Nataka kumsalimu mchungaji wetu
for believing me to stand here.
kuniamini kusimama mahali hapa.
Also, I like to salute him for Friday sermon.
Nataka nimpe salamu kwa somo la Ijumaa.
Amen. We had a wonderful time here on Friday.
Tulikuwa na wakati mzuri sana hapa Ijumaa.
Amen.
Amina.
This service are so, so sweet.
Hizi ibada za Ijumaa ni nzuri bwana.
So brother, sister, if you have a chance to come,
Kwa hiyo ndugu dada, kama una nafasi ya kutoroka
to come here, you just come and worship with us.
na kuja, wewe njoo na uabudu pamoja nasi.
We will be glad to see you,
Tutafurahia kukuona,
to see you here.
kukuona mahali hapa.
Amen. Hallelujah.
Amen.
But if you are somewhere you can't afford to come,
Lakini ukikwama,
then we leave it to God,
wewe iachilie tu kwa Mungu
and God will know how to make a way for you.
na Mungu atakufanyia njia.
Amen.
Amina.
I say this because
Sema kwa sababu
on myself, God did a way for me.
Mungu alifanyia njia hata mimi kwa wepesi kuja.
Come. Amen. It is not easy.
Si rahisi eti.
Even to come here on Sunday, it's not easy.
Hata kuja hapa Jumapili sio rahisi.
Always the devil trying to fight and fight.
Siku zote shetani anakomaa kupigana.
Amen.
Amina.
But always, Michael win.
Lakini mara zote Mikaeli anashinda.
Amen.
Amina.
Hallelujah. So don't be afraid.
Sasa usiogope.
Amen.
Amina.
Shall we stand up?
Tusimame.
Amen. Time is so gone. Amen. Let's open our Bible.
Tufungue Biblia zetu
I just have some three scriptures.
na maandiko matatu.
Amen. Revelation 18, 1 to 4.
Ufunuo 18
Verse 1 to 4. Then Revelation 22, 17.
Na Ufunuo 22
17.
17.
Luke 17:30.
Luka 17
30.
30.
And Ephesians 4, 1 to 3.
Na Waefeso 4:3.
1 to 6.
1 hadi 6.
Okay. So before we read,
Kabla hatujasoma,
let's bow our heads for the word of prayer.
na tuinamishe vichwa vyetu kwa ajili ya neno la maombi.
Our precious dear Heavenly Father,
Baba yetu wa thamani ya mbinguni,
we come before thee, Lord.
twaja mbele zako, twashukuru
We thank you for the privileges that you have granted to us,
kwa majilio makuu na mengi uliosaidia
just to come here and worship thee
kujia hapa na kuweza kukuabudu
in a way that we have not tried ourselves,
katika namna ambayo hatujajilazimisha si wenyewe,
but God, you made a way for us just to come and worship you the way you want us to worship you.
lakini ndio umetusaidia kuja na kuabudu vile unapenda tukuabudu.
It seems like it's not good, but it's your way.
Inaonekana kama vile sio nzuri sana, lakini njia yako.
It's not so much polished.
Inaonekana haijapuliziwa sana vitu vizuri vizuri,
It's not much nourished, but it's your way.
la haivutii sana, lakini hata hivyo bado ni ya kwako.
I mean, it's so rough, but it's just your way.
Ni ngumu, ni ya kwako pia bado.
And we thank you that you are with us,
Na tunashukuru kwa sababu uko pamoja nasi
and you bless every zeal of feeble children of God.
na umebariki kila juhudi ndogo ya mtoto wako.
So, Lord, we thank you and give you honor and glory.
Tunakurudishia heshima na utukufu Baba,
Oh, Lord, thou art worthy.
kwa sababu ndio unastahili.
Lord, we commit our soul and everything to thee
Baba, tunakabidhi nafsi zetu na kila kitu kwako.
as we're going to read your scripture.
Tunapenda kusoma maandiko yako.
Bless the reading of the scripture.
Bariki kusoma kwa maandiko yako.
Sanctify our hearts, Lord.
Tutakase mioyo yetu Baba.
Sanctify our mouth that is going to speak.
Takasa vinywa vyetu vinavyoenda kusema.
Sanctify the ears that are going to hear.
Takasa masikio yanaenda kusikiliza.
And Lord, we pray that the law of enforcement
Twaomba Baba kwamba ile sheria ya kulazimisha
will take over
kwamba itachukua mamlaka
and enforce every devil to bow under our feet in the name of the Lord Jesus Christ.
na kushurutisha kila pepo kuweza kupiga na kusujudu magoti yao chini ya miguu yetu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Lord Jesus, we pray that we have preeminence in this service, and we will give you honor and glory after the service.
Tunaomba kwamba tutakuwa na umiliki katika ibada hii na tutaenda kukusifu na kukuabudu na kukurudishia heshima na utukufu baada ya ibada.
So we pray this and ask the blessing in the name of our Lord Jesus Christ.
Tuomba haya na kuomba baraka katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to the scripture.
Tuende katika maandiko yetu.
Amen.
Amina.
Amen. Revelation 18.
Ufunuo 18
Amen. Verse 1 to 4.
mstari wa kwanza hadi wa 4.
Amen. I'll read it in the name of our Lord Jesus Christ.
Soma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. The Bible says,
Biblia inasema,
after these things I saw another angel come down from heaven, having a great power, and the earth was lightened with his glory.
baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
And he cried mightily with a strong voice, saying, Babylon the Great is fallen, is fallen, and is become the habitation of devils, and the hold of every foul spirit, and the cage of every unclean and hateful bird.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
For all nations have drunk of the wine of the wrath of her fornication, and the kings of the earth have committed a fornication with her, and the merchants of the earth are waxed rich through the abundance of her delicious.
Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi Amepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Amen. Let's go fast. Verse 4.
Mstari wa 4.
And I heard another voice from heaven saying, "Come out of her, my people, and ye be not partakers of her sins, and that ye receive not of her plagues."
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, "Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake."
Come out of her.
Tokeni kati yake.
That's what the Bible says.
Ndivyo Biblia inasema.
Amen.
Amen.
Get out of her.
Toka kati yake.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Revelation 22.
Ufunuo 22.
Amen. Verse 17.
17.
Amen. This is our scripture.
Hili ndio andiko letu,
This is the scripture for our season.
andiko la majira yetu.
The Bible says, "And the Spirit and the bride say, 'Come.'
Ile inasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo,
And let him that heareth say, 'Come.'
naye asikiaye na aseme njoo,
And let him that is thirsty come, and whatsoever will, let him take the waters of life free."
Naye mwenye kiu na aje, na yeye naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye, na yeye ayatwae maji ya uzima bure.
So Luke 17, St. Luke 17,
Luka 17
verse 30.
30.
Man, the Bible says,
Biblia inasema,
"Even thus it be in the day when the Son of Man is revealed."
Amen.
Amen. Let me begin from verse 26.
Kuanzia 26.
Amen. The Bible saying, "And as it was in the days of Noah, so shall it be also in the days of the Son of Man."
Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
They did eat, they drank, they married wives, they were given in marriage until the day that Noah entered into the ark, and the flood came and destroyed them all.
Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Likewise also, it was as it was in the days of Lot, they did eat, they drank, they bought, they sold, and they planted, they builded. Amen.
Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
Amen. At the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all.
Na ile siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto wa kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote.
Even thus shall be in the day when the Son of Man is revealed.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile, katika siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Amen. You may be seated.
Mnaweza mkaketi.
May the Lord add blessing to the reading of His Holy Scripture.
Mungu abariki katika kusoma maandiko yake matakatifu.
Amen.
Amina.
So we seen here in St. Luke 7, 17:30
Tunaona katika Luka 17:30 Biblia inasema
that the Bible says, in this last day, when the Son of Man shall be revealed,
katika siku hizi za mwisho, wakati mwana wa Adamu atakapofunuliwa, ndivyo itakavyokuwa.
it is how It will be like the days of Sodom and Gomorrah,
Ingelikuwa kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma na Gomora,
the days of Lot,
siku za Lutu,
the days of Noah.
siku za Nuhu.
They were eating and drinking.
Walikuwa wakinywa tu na kula vizuri tu.
They were marrying and giving marriage.
Walikuwa wakijitwalia wanawake wanaopenda.
Amen. Hallelujah. They build,
Walikuwa wakijenga, wakifanya biashara, Wakinunua na kuuza vizuri, walifanikiwa, walipanda.
they do business, they bought and sold. They planted. They planted. Amen. Hallelujah.
Amina.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Amen. Amen. But when the judgment came,
Lakini hukumu iliposhuka,
they didn't recognize.
hata hawakushtuka,
Hallelujah. And now today, amen, we have the same thing.
Na leo Tuna jambo lile, sababu Biblia inasema
Because the Bible says, in the days when the Son of Man shall be revealed.
wakati siku mwana wa Adamu atakapofunuliwa.
How did the Son of Man revealed?
Siku hiyo ipi ambayo mwana wa Adamu atafunuliwa?
This day, the Son of Man has been revealed by Malachi 4.
Leo hii mwana wa Adamu ameshafunuliwa na Malaki 4.
Amen. Malachi 4 was sent by God to reveal the Son of Man.
Malaki 4 alitumwa na Mungu kumfunua mwana wa Adamu.
Hallelujah. To whom?
Haleluya. Kwa nani?
To the bride.
Kwa bibi harusi.
Hallelujah.
Haleluya.
Just as it did on the day of Abraham, Elohim revealing himself to Abraham.
Ndivyo ilivyofanyika katika siku ya Abrahamu, Elohim alijifunua mwenyewe kwa Abrahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
That's the same thing.
Jambo lile lile.
Malachi 4 came. The Bible says the Lord himself, Elohim, shall descend with a shout.
Malaki 4 alikuja. Biblia inasema Bwana mwenyewe Elohim atashuka na sauti ya mwaliko.
Hallelujah.
Hallelujah.
Malachi 4.
Malaki 4, mwaliko, sauti na parapanda ya Mungu.
Shout. The voice and the trump of God. Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
This is the day.
Hii ndio siku.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Of the fulfillment of these scriptures.
Amen. Ya kutimizwa ya andiko hili.
Amen.
Amen.
The Son of Man has already been revealed.
Mwana wa Adamu ameshafunuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
What has been left is judgment.
Imebakia.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Because the Bible says he will send Elijah the prophet according to Malachi 4.
Sababu Biblia inasema atamtuma Eliya nabii kulingana na Malaki 4.
The Bible says, I will send to you Elijah the prophet before it came the day of the Lord, the grateful.
Biblia inasema nitamtuma malaika, tawatumieni Eliya nabii kabla ijaje ile siku ya Bwana iliyokuu.
Amen. Hallelujah.
Amina.
The day, hallelujah, which is burning like a fire.
Siku. Amina. Inayochoma kama moto,
The day which will destroy all the evils.
ambaye taharibu wa kuangamiza waovu wote.
Amen.
Amina.
Hallelujah. And we know that the Bible promised that there will come a time for the judgment of this world.
Tunajua kwamba Biblia inasema kutakuwa ile siku ya hukumu ya ulimwengu huu itakuja.
Amen. But before judgment, there must come a call.
Na kabla hukumu lazima ije wito, wito wa mwisho.
The last call. The Spirit and the bride say, come.
Roho na bibi harusi wanasema njoo.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Revelation 18.
Ufunuo 18.
The Bible spoke about the great angel
Biblia inasema kwa yule malaika mkuu alishuka kutoka mbinguni.
descend from heaven. Amen.
Amina.
With the mighty power and his glory lightened all the earth.
Akiwa na nguvu kuu na utukufu wake ukaangaza duniani yote, sio kona fulani tu,
Not in a certain corner. Not here in Moon only.
sio kichoro fulani tu pale Nguni, sio Jefferson vile tu, lakini ulimwengu wote ilikuwa ni utukufu.
Not in Jeffersonville only. But all over the earth. His glory. Hallelujah. The message of Malachi 4.
Ujumbe Malaki 4, malaika wa Bwana alikuwa ndani mwake na akifanya alijificha ndani mwake akifanya ishara kuu na maajabu.
The angel of the Lord was in him, hid, was hidden in him, doing a great sign and wonders. Hallelujah. And lightened all the earth.
Amina. Na kuangaza dunia yote.
Amen.
Amina.
With his message, bringing the mysteries, the hidden mysteries.
Na ujumbe wake na kuwapea siri zilizofichwa.
Hallelujah.
Haleluya.
For what purpose?
Kwa kusudi gani?
To restore, to restore back to the original condition, to restore the church, the bride, to its rightful position.
Kurejesha, kurejesha katika ile hali ya asili, kurejesha kanisa, bibi harusi katika hali yake ya asili.
Hallelujah. Glory to God.
Kutoka kwa Mungu, kurejesha yote yaliyokuwa yamekuliwa na madumadu na na parapare.
To restore all that was eaten by the cankerworm, the caterpillar, amen, and the locust. Amen.
Amina.
All those beasts,
Wanyama wote wale wadudu
amen, that had eaten the bride tree, he promised that he will be restored.
waliokula ule mti wa bibi harusi aliyoahidi kwamba nitarejesha.
Hallelujah.
Amina.
The bride, Brother Branham said, restoration means to restore back to the original owner.
Ndugu Branham anasema kurejeshwa ni kurudisha tena katika hali yake tena ya mmiliki wa kwanza wa awali.
Hallelujah. Amen.
Amina.
He said in April, Passover, During the Passover time,
Anasema Aprili, Wale wakati wa madumadu,
Passover, amen, or Easter, then wakati wa Pasaka.
Wakati wa Pasaka,
Amen. Hallelujah. He said the creation
anasema maumbile yanalazimisha,
enforce has a law of enforcement.
Yana sheria ya kushurutisha, inashurutisha maumbile kurejesha
It enforces the nature to restore back what has been stolen.
ambacho kilipangwa,
That has been stolen.
ambacho kiliibiwa
Yes, sir. By the drought.
kwa magugu, kiangazi.
Kiangazi. Amen.
Amen.
Ule ukame uliokuja, maumbile yanalazimisha
Ndio. Amen.
ile asili irejeshe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimea tunaona inavuta uhai wake tena, inarudisha ule ubichi tena.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hasema inarudisha ule uhai uliokuwa umepotea, ulikuwa umeibiwa.
Amen. Amen.
Na sheria ya Mungu ni ya kurudisha.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. The law of God is the word of God to enforce everything.
Sheria ya Mungu ni neno la Mungu kushurutisha kila kitu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. To restore back you to your original condition.
Kukurejesha wewe katika hali yako ya asili.
It enforces even devil
Inamshurutisha hata shetani
who has tried to keep you in captivity.
ambaye amejaribu kukuweka katika gereza.
Amen.
Amina.
Every captivity that is holding you, there's a law, a hidden law, a spoken word law that it can enforce.
Kila umateka aliyokufanyia shetani, kunayo sheria iliyofichwa, sheria ya kulazimisha ambayo inaweza kumlazimisha shetani.
Amen. Satan, give it back.
Shetani, rejesha.
Hallelujah.
Amina.
Satan, my brother back.
Shetani, rejeshe ndugu yako, rejeshe dada yako.
Give me my sister. Satan, give me back.
Shetani, rejesha.
Hallelujah.
Amen.
Give back the joy of my salvation.
Rejesha furaha ya wokovu wako.
Blessed be the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Are you able to take it that law and use it to enforce every devil to restore back what has been stolen from you?
Je, uko tayari kwenda kuchukua hiyo sheria? Kumzuisha kila pepo arejeshe alichokuibia.
Amen.
Amina.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Why?
Kwa nini?
We are the final voice for this final age.
Tu sauti ya mwisho ya kizazi hichi cha mwisho.
We have the last call.
Tunayo mwito wa mwisho, roho na bi harusi wanasema njoo.
The Spirit and the bride say come. Amen. Brother and sister, come.
Ndugu na dada, njoo.
Amen.
Ah.
Hallelujah. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen. Hallelujah. Now,
Sasa
the first call.
wito wa kwanza,
Amen. I have my title this morning.
niko na kichwa cha somo asubuhi ya leo,
Amen. The last call.
mwito wa mwisho.
Amen.
Amina.
And my subject,
Na somo langu
grace message.
ujumbe wa neema,
Call for mercy.
ukiita kwa rehema
Then judgment.
ndipo hukumu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. God cannot judge anybody
Mungu hatamhukumu mtu yeyote
unless first he give him a warning,
hata pale amempa onyo.
a call for mercy.
Wito wa rehema, na huo ni ujumbe wa rehema.
That is the grace message. You didn't deserve it, but God sent it.
Hukustahili, lakini Mungu aliutuma, alikutumia wewe na mimi.
Sent it to you and I. You just come.
We njoo tu.
The Spirit and the bride say, come.
Roho na bibi harusi anasema njoo.
Hallelujah.
Haleluya, amina, amina.
Amen. Amen. Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Before judgment, God always send a call for mercy.
Kabla ya hukumu, Mungu mara zote anatuma wito wa rehema.
Amen.
Amina.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake libarikiwe.
You love him.
Napenda.
Amen.
Amina.
He had a call for mercy
Yeye mara zote ana wito wa rehema.
in Noah's day.
Alikuwa nao wakati wa Nuhu.
Noah preached for 120 years,
Nuhu alihubiri miaka 120
building the ark.
akijenga safina tu.
It was the mercy of God
Ilikuwa ni rehema za Mungu.
to the people
Glory kwa watu
for 120 120 years.
Kwa miaka 120.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
In the days of Lot,
Wakati wa Nuhu,
God sent the messenger
wakati wa Lutu pia Mungu akatuma mjumbe Kwa Lutu,
to Lot. Amen. Sent two angels.
Akatuma malaika wawili.
Amen.
Amina.
For mercy.
Wa rehema,
Hallelujah. To call him out.
Waita watoke kutoka Sodoma.
Get out of Sodom. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Come up hither, Lot.
Njoo huku juu Lutu.
Amen.
Amen.
Don't stay there.
Usibaki pale.
Hallelujah. Amen.
Haleluya, amina.
When Lot was delaying,
Unajua Lutu alikuwa tu amelala pale Akiwa amezubazuba.
was delaying. Wakati Lutu alikuwa akichelewesha chelewesha.
Ndio.
Amen. Walimshika mkono wakamuondoa kwa nguvu.
Ndio. Ndio.
That was God's mercy for Lot.
Hiyo ilikuwa ni rehema za Mungu kwa Lutu.
Always God send a message of mercy before destruction.
Mungu mara zote anatuma ujumbe wa rehema kabla ya maangamizi.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
It is for whom?
Kwa nani?
This message is for the elect.
Ujumbe ni kwa wateule.
Amen.
Amen.
It's for the righteous one.
Ni kwa wale wenye haki.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Amina.
God cannot judge the unrighteous with the righteous together.
Mungu hata wahukumu wenye haki na wasio haki pamoja.
No, sir.
Hapana.
Always send a message.
Mara zote anatuma ujumbe wa rehema.
Send a call for mercy. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake Bwana libarikiwe.
Now,
Sasa
my inspiration, restoration of the bride tree.
uvuvio wangu, Kurejeshwa kwa mti wa bibi harusi.
Amen.
Amina.
Now, the first call,
Sasa wito wa kwanza,
Revelation 18, 1 through 3.
Ufunuo 18:1-3.
Amen. The great angel descending from heaven.
Malaika akishuka mbinguni.
Amen. And his light, his glory, lightened all the earth.
Na akiwa anaangaza kwa utukufu Dunia yote.
Amen.
Amina.
He shined his light everywhere.
Akaangaza nuru yake kila mahali.
Amen.
Amen.
It was the call of God, call for mercy.
Ilikuwa ni wito wa Mungu ukiita kwa rehema.
Amen.
Amina.
Get out of her, my people.
Tokeni kati yake watu wangu, Toka kati yake.
Come out of her. Amen.
Amen.
Whom?
Nani?
Amen.
Ndio Babeli.
Babylon. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It was a call to come out of Laodicea.
Ilikuwa ni wito. Tokeni Laodikia.
It was a call to come out
Ilikuwa ni wito. Tokeni kutoka katika Ukatoliki, toka kwenye udhehebu, toka katika kila fundisho na kanuni ya imani, toka kutoka kila kutokuamini, toka.
of Catholicism. To come out of denominations. Come out of creed and dogmas. Come out of unbelief. Come out. Hallelujah.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It was a call for mercy through, amen, God's messenger, the last messenger.
Ilikuwa ni wito wa rehema kupitia mjumbe Mjumbe wa mwisho.
Amen.
Amen.
Hallelujah. The messenger call you out
Ujumbe, mjumbe aliita
with the message.
Na ujumbe.
Which message?
Ujumbe upi akiwa nao?
Hallelujah.
Haleluya.
He had a message
Alikuwa na ujumbe
to call you back,
kukurejesha,
to restore you back to our Pentecostal fathers' faith.
kukurudisha Kwa imani ya baba zetu ya Kipentekoste, Imani ya kimitume.
The apostles. Hallelujah. Amen. He restored us back to the faith of the apostles.
Amen. Aliturejesha katika imani ya kimitume.
Amen.
Amen.
He restored us back to a way,
Aliturejesha katika mahali ambapo mahali ambapo
to a way in the midst of the road,
katikati ya njia, Njia ya utakatifu.
the way of holiness. He restored us back to it.
Aliturejesha katika njia ndani ya njia, kwa sababu tunaona
Because we sing in Revelation 17,
katika Ufunuo 17
he showed us the mother of harlot.
Anatuonyesha mama wa makahaba.
Amen. How he is, how she is.
Vile tu alivyokuwa.
Amen. The Bible says she had become
Biblia inasema alikuwa
the tree or the cage of every hateful bird.
Alikuwa ni mti wa kila ndege ya kuchukiza.
Amen. Hallelujah. Amen.
Amina.
Hallelujah. She became, this mother of harlot, she became a habitation of every devil.
Alikuwa huyu mama wa makahaba alikuwa mti wa kila shetani.
Amen. Alifanyika kuwa maskani ya kila pepo, maskani ya kila ibilisi.
Ndege mchafu.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amina.
Revealing, Brother Branham revealing the mystery
Ndugu Branham anafunua hii siri
all through the Bible.
kupitia Biblia,
Seven seals, seven thunders.
mihuri saba, ngurumo saba.
He revealed the mystery of the harlots and her daughters.
Anafunua siri yule kahaba na binti zake.
Amen. The Antichrist spirit
Mpinga Kristo, roho ya mpinga Kristo
that has had eaten up the bride tree.
iliyokula ule mti wa biharusi.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake Bwana libarikiwe.
That's why I say the time for restoration has come to restore back the bride to its rightful position.
Ndio maana anasema majira ya kurejeshwa yamefika, kurejesha bibi harusi katika hali yake ya asili.
It shall be so.
Itakuwa hivyo.
Amen.
Amina.
There is a law to enforce it.
Kuna sheria ya kushurutisha, sheria ya kushurutisha ipo.
There is a law to enforce it. Hallelujah. To enforce every chosen bride
Amen. Kushurutisha kila biharusi mteule kurejesha
to come back. Come out of Babylon.
kutoka katika Babeli.
Come out of these denominations.
Amen. Kutoka katika kila dhehebu.
The law enforces it.
Sheria inashurutisha, toka katikati yake.
Come out of her. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah. So this mystery,
Haleluya. Hii siri
that is what restore us back.
ndio inayoturejesha.
The mystery of the seven thunders.
Siri za ngurumo saba.
That Brother Branham said, this revealed the truth.
Ndio Branham anasema hizi kweli zilizofunuliwa, ngurumo saba za ngurumo saba, mihuri saba, hizi kweli
Seven thunders, seven seals. This truth. It is by this truth,
ni kwa hizi kweli, kweli zilizofichwa
hidden truth, that will take us back.
zitakazorejesha
This bride, these saints, it is what will restore us back to the original faith.
huyu bibi harusi wa watakatifu, ndio itakachoturejesha katika hali ya asili.
Amen. Hallelujah. Kwa hivyo hizi ngurumo saba ndizo zitakazoturudisha kwa baba zetu mitume.
Haleluya.
Hiyo ndio sheria ya Mungu ya kushurutisha, ya kurejesha, kurejesha kwenye kweli yote, kurejesha kwenye ubatizo wa kweli.
Hey. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Waefeso 4:1-6. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu nisome kwa haraka. Blessed be the name of the Lord. Amen. The Bible says,
Biblia inasema
I therefore the prisoner of the Lord. Kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
Amen.
Amen. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Amen. Mstari wa 4, mwili mmoja. Amen.
Amen.
Ndugu yangu wanauliza, tumeingiaje kwenye huu mwili? Kwa ubatizo mmoja, kwa Roho mmoja, sisi sote tumebatizwa kuwa mwili mmoja.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Mwili mmoja. Haleluya.
Amen.
Amen. Roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo lazima awe Roho Mtakatifu huyu.
Mmoja.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima iwe imani moja. Amen. Mwili mmoja, roho mmoja. Amen.
Amen.
Tumaini moja.
Amen.
Haleluya. Bwana mmoja, imani moja, imani ya baba zetu mitume, imani moja.
Amen. Amen.
Haleluya. Na ngurumo saba zinapeana imani.
Amen. Amen.
Hiyo ndio imani iliyozungumziwa, sio imani hizi nyingine.
Amen.
Haleluya. Imani moja.
Amen. Na ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Amen.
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 So huwezi niambia tuna Mungu mmoja alafu unabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakuna Mungu mmoja. Kwa sababu ubatizo ni huu, imani ni hii, imani ile ile tuliyorejeshewa na William Marion Branham, imani ya kimitume, wakibatiza kote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na hiyo ndio uhalisia. Jina la Bwana libarikiwe. Sio maji ya kibakuli, maji ya kunyunyizia. No sir. Maji ya kuzamisha. Ubatizo mmoja, Roho mmoja, Bwana mmoja. Haleluya. Amen. Amen. Glory.
Tukufu.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Amen. So he promised to restore us back
Basi alituahidia kuturejesha katika imani hii moja.
to this one faith. Amen. After coming out of Babylon,
Baada ya kutoka Babeli,
amen, he gave us faith.
alitupa imani, imani moja, imani ya ngurumo saba.
One faith. The seven thunder faith. Hallelujah.
Amen.
You know what?
Unajua nini?
With this faith, we can lock.
Kwa imani hii tunaweza na kufungua.
We can unlock. It's the law of enforcement.
Ni sheria ya kushurutisha, ni sheria ya ushurutishaji.
This is the law of enforcement.
Amen.
You can enforce every devil in your life.
Kushurutisha kila pepo katika maisha yako.
Hallelujah. Amen. Every devil that has stolen your blessing, your redemptive blessing.
Kila pepo aliyeiba baraka zako, unaweza kushurutisha.
Hallelujah. You can enforce it.
Amina. Unaweza kushurutisha.
It's the law of God of enforcement.
Ni sheria ya ushurutishaji.
Amen.
Amen.
Yes, sir. We are speaking about the law of enforcement.
Tunazungumzia sheria ya ushurutishaji.
Amen.
Ah?
To restore you back.
Kurejesha.
Amen.
Ay, ay, ay.
Hallelujah.
Amina.
To original condition.
Kwa hali yako ya asili.
Amen. This day, the Bible says
Leo hii Biblia inasema
the world will be in Sodom condition
ulimwengu utakuwa katika hali ya Usodoma
when the Son of Man will be revealed.
wakati mwana wa Adamu anafunuliwa.
What is Sodom condition?
Sodoma ni nini?
Eating, drinking, building.
Kula, kunywa, kujenga.
Have you ever seen the fashion building like this time?
Umeshawahi kuona kizazi ambacho au wakati ambapo tumekuwa na mitindo mizuri ya kujenga kama
Have you seen this? Amen.
Sasa hii ndio majira.
This is the time. Amen.
Amen.
Hallelujah. It's an alert.
Ni alamu ama tahadhari, kukutahadharisha
Amen. To alert you that the judgment if is fixing to strike the earth.
kwamba hukumu iko karibu kupiga dunia.
Amen. It's the time when the homosexual.
Ni wakati wakati wa ndoa za jinsia moja.
Amen. Hallelujah. Also in this, it was in this time
Ilikuwa tu katika majira kama haya
that it prophesied that the world will be in condition like the Noah's day.
Ilikuwa tu ni majira kama haya ambapo Biblia ilitabiri kwamba ulimwengu utakuwa katika namna ile ile ya wakati wa Nuhu,
People marrying and giving them marriage.
watu wakijitwalia, wakijitwalia wanawake wanaotaka.
That's what's going on today.
Ndivyo inavyoendelea tu.
When God,
Wakati Mungu,
amen.
Amina.
When God saw the condition
Mungu alipoona hii hali
down in Sodom,
kule chini Sodoma, akasema
he said, "I will go myself
taenda mwenyewe
and investigate the condition."
na kuimaliza hiyo hali,
Kuichunguza, nione, nataka nishuke nione kama hiki ninachokisikia ndicho. Kwa Mungu akasema ngoja nikapeleleze mwenyewe. Amen. Wacha nikachunguze nione kama ndivyo kweli. Amen.
Amen.
Na Bwana mwenyewe ameshuka pamoja na mwaliko, sauti ya malaika mkuu na parapanda kuchunguza kweli ndivyo ilivyo.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Mungu yuko kazini.
Mikaeli na Gabrieli
and Gabriel come down to investigate the condition down in Sodom.
wakashuka kwenda kuchungulia hiyo hali inayoendelea huko Sodoma.
Amen.
Amina.
They came to Abraham,
Wakamwendea Ibrahimu
and Abraham, with the revelation, he called him my Lord.
na Abrahamu akiwa na ufunuo akamwita Bwana wangu.
Oh, praise God, hallelujah.
Haleluya.
He called him Elohim.
Akamwita Elohim,
Elohim, Lord.
Bwana
Amen. All sufficient one.
anayejitosheleza.
Amen. He called him
Akamwita,
and he had a wonderful time with him.
alikuwa na wakati mzuri na yeye,
Amen. And take him
na akamtoa
to his house.
nyumbani mwake,
Amen. And give him and wash his feet.
na akamuosha miguu yake,
Amen. And give him a meal.
na akampatia mlo.
Blessed be the name of the Lord. He reveals the secret of the heart.
Akafunua siri za mioyo,
The secret of the heart of Sarah.
moyo wa Sara.
Amen. He gave Abraham a promise.
Akampatia Ibrahimu ahadi
Amen. That he will have a son through Sarah.
kwamba atakuwa na mwana kupitia Sara.
Hallelujah.
Amen.
And brother, sister, at the time like this, it's a time when the bride shall have a son.
Ndugu dada, kuliko majira kama haya,
You will have that baby.
majira kama haya, kulingana na majira ya uhai, utakuwa na mwana.
Sarah, you shall have that baby. You shall manifest Jehovah.
Sara, utadhihirisha Yehova, utadhihirisha Kristo Yesu katika mwili, utadhihirisha kazi za Yesu Kristo, kazi zifanyazo nanyi pia mtazifanya.
You shall manifest Jesus Christ on the flesh. Amen. You will manifest the works of Jesus Christ. The work that I do, shall you do also. That is the baby. Hallelujah.
Mtoto,
Amen. God did want you, want to see you using that law of enforcement.
Mungu anakutaka uone. Mungu anataka kuona unatumia sheria ya ushughulikishaji.
Amen.
Eh Bwana,
Glory to God. Manifesting Elohim on the face of the earth.
ukimdhihirisha Elohim,
Amen. With signs and miracles and wonders.
kwa ishara, maajabu, amen,
Blessed be the name of the Lord. You shall have that baby.
utakuwa na huyo mwana.
Amen. Hallelujah.
Haleluya, tukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus. Amen. Amen.
Amina na amina.
So, Elohim spoke to Abraham.
Hivyo Elohim akamnenea Abrahamu, amina,
Amen. And asked him, where is the Sarah your wife?
na akamwomba, yuko wapi mke wako?
How did he know his name
Alijuaje jina lake sasa kwamba alikuwa ni Abraham?
was Abraham? How did he know that the name of Sarah was Sarah?
Alijuaje kwamba jina la Sara ilikuwa ndo Sara?
He was Elohim.
Alikuwa ni Elohim.
Amen.
Amina.
Hallelujah. So,
Hivyo
they have a fellowship with Abraham.
alikuwa na ushirika na Abraham
Just like what God has with the bride.
kama tu ambavyo Elohim yuko na ushirika na bibi harusi wake leo.
Amen.
Aha.
Then,
Ndipo basi
the two angels went down to Sodom
malaika wawili wakashuka kwenda Sodoma kwa ajili ya Lutu,
for Lot. But Abraham
lakini Abraham
remained with Elohim.
akabaki na Elohim.
Amen. Hallelujah.
Amen.
And Elohim
Na Elohim
began to reveal a secret
akaanza kumfunulia siri,
to Abraham. What is about to do.
nini cha kufanya.
Hicho ndicho Biblia inachotuambia. Ndugu, hammo sirini hata siku ile wapate kwa ghafla. Oh my. Amen. Abraham hayumo gizani. Abraham hayumo gizani hata siku hii kupate kwa ghafla. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Amen. So Elohim said, shall I hide
Hivyo Elohim akasema, nitamfichaje
to Abraham
Abrahamu
my elect, my bride, what I'm fixing to do in Sodom?
teule wangu, bibi harusi wangu, kile ninachotazamia kukifanya Sodoma, nitamfichaje?
Shall I hide? Oh my glory.
Utukufu.
Amen. So if God is pleased with your faith, brother,
Amen. Hivyo basi, kama Mungu anapendezwa na imani yako,
Abraham had the seven thunder faith.
Abraham alikuwa na imani ya ngurumo saba.
Blessed be the name of the Lord. He knew what God was fixing to do.
Alijua kile Mungu anataka kufanya.
Hallelujah. Amen.
Amen.
He knew God who he is.
Alijua Mungu ni nani.
Amen.
Amen.
He knew who he was.
Alijua alikuwa nani, alifananaje, utu wake, asili yake.
His being. His nature. Hallelujah. He had a covenant with God.
Amen. Alikuwa na agano na Mungu lisilokuwa na masharti.
The unconditional covenant. Hallelujah. Brother Jesus Christ, you have the unconditional covenant with God.
Yesu Kristo, unalo agano lisilokuwa na masharti.
So God cannot hide anything to you.
Ndivyo Mungu hawezi kuficha chochote,
He will tell you what is fixing to happen to this world.
atakwambia nini anataka kufanya katika hii dunia.
Let me tell you, brother, the Bible, Brother Branham said, there's no other moving faculty beyond the eye.
Ngoja nikwambie ndugu, Ndugu Branham anasema
Hakuna kitu kingine kinachoweza kujongea zaidi ya macho. This is the time, Laodicea time was the eye time.
Wakati wa Laodikia ni wakati wa macho.
Amen. The next thing Brother Branham said was an intelligence.
Ndugu Branham anasema kinachofuata ilikuwa ni nia.
Look down to this world.
Kutazama katika ulimwengu,
They had an artificial intelligence. They call it AI.
wamekuwa na inaitwaje ile akili nemba.
Akili mnemba. Amen. Amen. Yote yanayofanyika katika upande wa rohoni, upande wa mwilini wanayaigiza katika namna fulani.
Akili nemba
Amen. Kwa wakati tunaoishi ni wakati ambao ni intelligence.
ni wakati wa akili nemba.
Amen. Sio akili hizi za akili ya Mungu, sio akili bandia. Akili ya Mungu ni neno lake.
Amen. Ndio.
Neno lake ndio akili yake.
Amen.
Amen. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen. Ulimwengu una akili mnemba, akili bandia.
Ndio.
Wameenda kutengeneza maroboti yanaweza kusalimia kabisa na kukwambia hello, habari za saizi. Hiyo ni akili mnemba.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yanaweza kuzungumza na wewe kwa namna yoyote ile unayotaka wewe. Amen. Hiyo ni akili bandia.
Ndio. Ndio.
Wazee, kwa akili bandia ingeweza kufanya hivyo vipi?
Ndio.
Kwa akili ya Elohim angeweza kufanya nini?
Amen.
Kwa hiyo oh my.
Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Leo tunaona ulimwengu ukiigiza kutengeneza vyombo vya kwenda mwezini. Ni kiwango kimehama hicho. Ujue kuna kitu kinakaribia kutokea.
Ndio. Kwenda mahali.
Usilale. Usilale ndugu. Usilale dada. Haleluya. Kuna sheria ya ushurutishaji. Ikiwa kuna mahali shetani amekushikilia, chukua ile sheria ya ushurutishaji kwa ngurumo saba.
Amen.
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 Mwamuru shetani afungue kila baraka zako za ukombozi.
Amen. Amen.
Imekwisha kulipiwa.
Amen.
Oh, thank you Lord.
Asante Bwana.
Usiache chochote kilichokombolewa kikae kwenye duka la rehani.
Amen.
Oh my.
Amen.
Usiache chochote kilichokombolewa kwenye duka la, haijalishi ni la ibilisi, haijalishi ni la nani.
Rehani.
Usiache kikae hapo.
Ndio.
Amen. Chukua ni mali yako na una sheria ya kushurutisha.
Amen.
Ndugu Branham anasema hiyo sheria ina nguvu kuliko sheria zingine zote. Anasema kwa mfano, nikichukua hiki kitabu nikikirusha juu, hauna shaka yoyote kwamba kitashuka chini.
Ni kweli. Ndio.
Hiyo ni sheria ya mvutano ambayo tuna uhakika nayo.
Sana.
Ukirusha jiwe litarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sheria ya Mungu ya kushurutisha, ya neno lililonenwa, sheria ya ngurumo saba, hiyo sheria siku moja ilikinzana na sheria ya mvutano. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alisema mnionapo nikipaa kwenda juu, na alikinzana na hiyo sheria ya mvutano.
Amen.
Ukiruka hivyo utarudi, lakini yeye aliondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Henoko siku moja akiwa na sheria ya neno lililonenwa alipiga hatua namna hii. Holy, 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 unto the Lord Almighty. Holy, holy, huyo, huyo, huyo.
Amen.
Ile sheria ikamwachia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Siku moja Mungu ameweka ulimwengu wote katika sheria.
Amen.
Sheria zake hazivunjiki.
Amen.
Lakini ukiwa na neno lililonenwa, zote zinatiishwa chini ya hiyo.
Amen. Glory.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu Branham anasema Joshua
Amen.
Jua likiwa kwenye sheria ya Mungu kabisa, kwamba jua usitoke kwenye muhimili wako, zunguka hapo hapo hivi, usiame hata nukta. Ndio maana tunapata majira. Unaona kuna saa tunasema saa hivi ni saa 6 kwa sababu jua linazunguka kwenye muhimili. Ai alihami. Jina la Bwana barikiwe. Dunia imesimama mahali pake. Jina la Bwana barikiwe. Kila kitu kiko mahali pake kisawasawa, lakini Joshua akiwa mwanadamu, amen, aliyejaa nguvu za Mungu. Jina la Bwana barikiwe.